Naitwa Ramsey Hamisi Mwita, ni mkazi wa Kibugumo, wilaya ya Kigamboni. Nimekuja kupiga kura, tayari nimeshapiga kura yangu hapa ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe. Kwa hiyo nimeona zoezi linaenda vizuri, japo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu za kutafuta majina. Leo zoezi hii namna walivyoweka, na ningeomba simu ujao, uchaguzi ujao waweze kuainisha majina kwenda kwa alphabet, angalau iweze kutusaidia, kwa sababu tumeona wametumia carbon. Sasa kupata jina kidogo inakuwa ngumu, kuna carbon zingine zimeshafutika majina, inatuletea shida kidogo watu ambao wana matatizo ya macho au wasioweza kusoma. Wito wangu watu waendelee kupiga kura, kuja kutafuta majina yao ili waweze kupiga kura, sababu uchaguzi ni wa amani, hamna fujo yoyote tokea nimefika mpaka muda huu. Kwa hiyo waendelee kupiga kura kuwachagua viongozi wao.
Edward Emmanuel Mwang'onda, nimekuja leo kujiandikisha mimi kama Mtanzania, nimeshiriki nafasi yangu kama kijana. Kwa vijana ambao hawajajiandikisha, hawajaja kupiga kura, kama nafikiri bado muda unaruhusu, kwa wanaweza kaja, bado ni muda unaruhusu, maana nisikia wanasema mwisho saa 10. Kwa wanaweza kaja akachagua kiongozi wanayemtaka, sio tu kukaa mtaani kupiga kelele kwa sababu si nani anafaa nani anafaa, mwisho wa siku apige hata kura. Lakini ukijitokeza kama hivi utachagua kiongozi unayemtaka, atakuletea maendeleo mpaka nyumbani. Lakini pia namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, naye pia akatuma message kwa kila vijana kwamba jamani, tujitokezeni kupiga kura, pigie kura kiongozi unayemtaka, lakini pia maendeleo atakufuata mpaka nyumbani kwako.
Wananchi wenzangu, tuwahi kwa sababu kuna zoezi la uhakiki, kwanza utafute jina kurahisisha muda, na vile vile na wasihi tusifanye ile mazoea ya kila siku kwamba saa 4 saa 5, kwa sababu mwisho saa 10 ndio tutakuja kupiga kura. Tuwahi ndugu zangu, sababu hii ni haki yetu ya msingi. Tujitahidi kuwahi kwa sababu tutapoteza vile vitu ambavyo vya msingi ambavyo tunataraji kuvipata. Unapokuja kupiga kura, unapomchagua kiongozi fulani, hata baada ya hapa katika maisha yetu ya baadaye, ukikosa msaada kwa kiongozi ambao umemchagua, una haki hata ya kumfuata na kumhoji kwa nini tumekuchagua lakini unashindwa kututendea yale ambayo tumetarajia kutoka kwako. Kwa hiyo nawasihi wananchi wenzangu kwamba tujitahidi jamani, huu ndio muda sahihi. Sasa hivi tuache vitu vyote kwa sababu ni siku yetu maalum hii, tuje kumchagua yule ambaye tunamhitaji kwa maendeleo ya mitaa yetu.